Ufanye unabii, ufanye unabii, ufanye unabii, ufanye unabii uliotamkwa kwenye maisha yako uwe. Ufanye unabii uliotamkwa kwenye maisha yako ili uwe. Ufanye unabii uliotamkwa kwenye maisha yako ili uwe. Bwana Yesu asifiwe. Tusome kile kitabu cha Zekaria 9:9. Kitabu kile cha Zekaria 9, aliyekwisha kufika tu karibu. Kitabu kile cha Zekaria 9:9.
Soma kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Furahi sana e binti Sayuni, piga kelele e binti Yerusalemu.
Amen.
Tazama mfalme wako anakuja kwako, ni mwenye haki naye ana wokovu, ni mnyenyekevu, amepanda punda, na mwana-punda, mtoto wa punda. Endelee.
Amen. Hapo tusome ule mstari wa kitabu cha Mathayo 21:4. Anasema haya yote yalikuwa ili litimie neno lililonenwa na nabii. Nabii alitabiri. Nabii ni baba yako wa kiroho. Anaweza kukwambia na kuona mwanangu una neema hii, na kuona kijana wangu una neema hii, na kuona rafiki yangu ya kwamba una karama hii, una biashara hii. Ni unabii aliyosema Zekaria ya kwamba mwanapunda anakuja amepandwa. Yesu alikuja kutimiliza unabii. Kwenye maisha jifunze kutimiliza unabii uliosemwa kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Kama kuna neno mtu alikutamkia akakwambia ninakuona baada ya muda fulani, miaka ngapi ijayo, jifunze kutimiza huo unabii. Kwa sababu gani? Kwa sababu ndani ya unabii ndiko Mungu alikoweka nguvu za Mungu. Kwa sababu gani? Kwa sababu kitabu cha Warumi ile sura ya 4 ule mstari wa 20, Biblia inasema naye Ibrahim akisha kuiona ahadi ya Bwana akusita kwa kutokuamini, bali alitiwa nguvu kwa imani. Mungu alipotaka kumuinua Ibrahim alimpa unabii. Ni ile unaambiwa wewe ni mfanyabiashara, alafu unasema ukijiangalia hata mtaji wenyewe 3,000 4,000 bado ni changamoto. Wewe tunakuona ni mkulima mzuri, hata nusu heka hata hauna. Haleluya. Tunakuona ndugu yetu na duka zuri, hata yani bado ndo unazidi kukopa kwenye maisha. Manake hauna kitu chochote kile. Bwana Yesu asifiwe. Jifunze kwenye maisha kutimiza unabii. Unabii ambao Mungu ameusema kwenye maisha yako utimilize. Kwa sababu gani? Kwa sababu Mungu hawezi kumchukua mtu kama bado hajamsemesha kitu. Na hapa siamini kama hakuna mtu aliyesemeshwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Siamini kama hapa kuna mtu ambaye hajasemeshwa na Mungu. Shida ni kwamba katika kutimiza unabii unahitaji ujisacrifice, ujitoe. Kitabu kile cha Wafilipi 2 kuanzia ule mstari wa 8 na kuendelea, Biblia inasema ya kwamba Mungu alimkirimia jina lipitalo majina yote. Ulikuwa ni unabii wa Yesu. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo Yesu alipokuwa analitafuta hilo jina kuu, alipitia vikwazo vingi, alipitia kutukanwa kwingi. Kuna wakati mpaka walitaka kumuua, kuna wakati walitaka kumzika, lakini kwa nini? Lakini bado kwenye maisha jifunze kupambania unabii hadi ukamilike. Yesu aliupambania unabii hadi huyu mwanapunda anafunguliwa. Alifunguliwa kwa sababu gani? Kwa sababu kuna unabii ulikuwa umeshakwisha kutamkwa huko nyuma. Haleluya, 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 haleluya. Ndio maana mtu yeyote anayejua anakoenda hawezi kumpunguzia mwendo. Nasema hivi, mtu yeyote anayejua mwakani natakiwa nilime eka 3 au eka 4, ushauri wako wa kumwambia usilime mwaka huu, anaweza akauchukua akauweka kwenye kabati, ukashangaa kesho anaendelea kulima. Kwa sababu gani? Kwa sababu maisha ya kwake ni ya kwake, maisha ya kwako ni ya kwako. Ngoja niwafundishe hichi kitu. Ukuu wa mtu uko kwenye unabii.
Ukuu wa mtu uko kwenye unabii. Ukuu wa mtu uko kwenye unabii. Unasema najuaje? Kile kitabu cha Mithali inasema hivi, aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo afanyeje, ndivyo alivyo. Kwa hiyo nabii ni wa kiroho, nafsi ni ya kiroho. Naelewa anachosema? Unabii ni wa kiroho na nafsi ni ya kiroho. Ndio maana mtu akikufa hapa atuonaji nafsi imepitia dirishani au imepitia mlangoni. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu gani? Ni la kiroho. Haleluya, haleluya. Aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Jinsi ulivyo leo hii ni matokeo ya ndani mwako ulivyo. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo huyu ndugu punda alikuwa amefungwa ili litimie neno alilonena nabii ya kwamba e binti Sayuni, tazama yuko kwenye.